Naitwa John Masunga, Kamishna Jenerali Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwanza kabisa naomba niwape pole wote walioathirika na janga hili na Watanzania wote kwa ujumla. Niko hapa kutoa taarifa ya operesheni ya uokoaji ambayo inafanyika. Shughuli hii imeendelea kwa muda wote tangu tukio lilipotokea jana na mpaka usiku wa leo kazi hii imeendelea, na sasa hivi tunaendelea na kazi hiyo ya uokoaji. Hali ilivyo kwa sasa ni kwamba bado kuna watu wako chini na mawasiliano yanafanyika na watu hao ni wazima. Tumefanikiwa kuwapatia maji, kuwapatia glucose pamoja na kuwapa faraja kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama viko hapa na tutahakikisha wanatoka wakiwa wazima. Tumefarijika sana kwa sababu tumeweza kuwapatia hizo huduma wakiwa ndani ya shimo, lakini pia tumeweza kuwasiliana nao. Kwa hiyo huduma ya uokoaji inaendelea mpaka sasa. Majeruhi kadhaa wameendelea kupatikana kutoka kwenye basement ya jengo na wamepelekwa kwenye hospitali kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo ndugu wananchi, naomba niwaeleze kwamba vikosi vya uokoaji vikiongozwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji viko imara kuhakikisha kwamba ndugu zetu ambao sasa hivi bado wako chini kwenye vifusi wanapatikana wakiwa salama, na tunawahakikishia kwamba ndugu zetu hao watapatikana wakiwa wazima. Juhudi zinaendelea na tuna vifaa vya kutosha kufanya kazi hiyo. Kazi inaendelea vizuri.
Labda kamanda, toka usiku mpaka asubuhi ya wangapi tayari?
Ya, kama mlivyoona ndugu waandishi wa habari, hata muda mfupi tulipokuwa hapa tumeona baadhi ya watu wamepitishwa wanapelekwa hospitali. Kwa hiyo swala la idadi linabadilika kila wakati, na hapa tunapoongea sasa hivi kuna majeruhi mwingine wanamtoa anakuja atapita hapa, lakini naweza nikasema kwamba idadi inabadilika kila wakati. Kwa hiyo siwezi kutoa idadi sahihi kwamba ni kiasi gani,